Tusalie katika suala hilo la utata wa bei ya mafuta nchini, na kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua amemsuta Rais William Ruto kwa kuhusika katika kuongezeka kwa bei ya mafuta nchini. Gachagua ambaye yuko ziarani Uingereza amedai kuwa Rais Ruto anapokea shilingi 30 kwa kila lita ya petroli na shilingi 40 kwa lita ya diseli, hali ambayo imepelekea bei ya bidhaa hiyo muhimu kuendelea kuongezeka. Amepinga kauli kuwa bei hiyo inapanda kwa sababu inapitia katika eneo la Strait of Hormuz, akisema mafuta ya Kenya inatoka Saudi Arabia na Dubai. Mwanahabari wetu Fred Wambua sasa anashuka na taarifa hiyo.
Joto la bei ghali ya mafuta nchini inaendelea kupanda kila kuchao, maandamano, migomo, majadiliano na hisia zikitawala. Kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua akijitokeza kusema kuwa shida ya bei ya petroli inachangiwa sana na viongozi ambao wanaifanya kuwa biashara, akipeana mfano wa Rais Ruto akidai kuwa anapata shilingi 30 kutoka kwa petroli kila lita na 40 kutoka kwa dizeli.
The G2G arrangement is a business arrangement by William Ruto through Gulf Energy to fleece the people of Kenya. And the issue is not even the taxes. The issue is not the transportation costs. The issue is the landed cost of fuel in Kenya. As we speak today, the landed cost of oil in matters petrol is 117 Kenya shillings and diesel is 167 shillings. We have information that is confirmed that in a G2G arrangement that has been negotiated with the companies that are selling oil to Kenya, in the landed cost of petrol, William Ruto pockets 30 shillings per litre, and in diesel he pockets 40 shillings per litre.
Gachagua akisema kuwa ili bei hii iweze kushuka ni lazima kodi la ongezeko la bei ya thamani iweze kutolewa, wauzaji wa mafuta wapunguze faida yao, akishinikiza pia mafuta yaliyo na madini ya salfa yatolewe nchini.
That we must remove VAT to zero. Again, that will bring the cost of fuel down. Again, we must remove 7 shillings that has been added to the 18 shillings to make it 25. That will make it go down. The oil marketers are getting 24 shillings per litre. They also must agree to go by half to 12 shillings. Ideally, the fuel that we are supposed to buy at this price is supposed to have 5% milligrams per liter of fuel in matter sulfur. But what has been brought has 60 milligrams of sulfur per liter. This is bad fuel. They must demand that this bad fuel must be removed from the market.
Aidha, amemshutumu waziri wa usalama ndani Kipchumba Murkomen kwa kusingizia ukabila katika swala hili, akiweka wazi kuwa mafuta ya Kenya hayapitii Hormuz bali yanatoka Dubai na Saudi Arabia.
Their reckless and flying statements, backed up by the pettiness of the statement by CS for Interior Kipchumba Murkomen, shows a government led by brokers, petty officers, charlatans and ugly thinkers. How do you reduce a national conversation and national rage by people of Kenya to an ethnic profiling? Our fuel does not come from Iran. It doesn't go through the Strait of Hormuz. Our fuel is sold by ADNOC in Dubai and Saudi Aramco in Saudi Arabia. That is where the fuel is processed, and therefore this story that we are having a challenge because of the Strait of Hormuz is hot air.
Fredrick Wambua, Undugu TV.